Sheria wangu.
Haya, sawa. Rais, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Umependeza.
Asante.
Saizi umekuwa mweupe.
Yeah.
Umekuwa mweupe.
Nimekuwa mweupe?
Eh, umetakata.
Hapana, nimetakata tu.
Okay, maana mara ya kwanza ulikuwa Hadija mwenyewe anasubiri.
Ah. Usiseme hivyo.
Nakwambia.
Ah.
Afu kuna
Hata hivyo ninasubiri.
Ah.
bado umeona hapo.
Wewe umeng'aa.
Hapana.
Mashallah.
Saizi umeng'aa mashallah. Ni pesa hizo.
Asante sana. Yeah, pesa kweli hajifichi.
Ah, okay. Pesa.
Babu Idi, kabla tujaenda mbali, umeambatana na nani?
Ah, rafiki yangu, ni rafiki yangu ambaye sijaweza kuendesha gari bado.
Meneja au?
Ah, bado hujaweza
Yeah.
Ah, ndo rafiki yako ambaye
kuendesha gari.
Yeah.
Ana gari mpya.
anaenda kama dereva.
Yeah.
Lakini ni rafiki mpendwa au ni rafiki?
Ni rafiki. Alikuwepo toka naanza na nini.
Ah, okay.
So anaelewa harakati.
Ah, okay.
Ah, ukiwa na rafiki ambaye anaelewa harakati, elewa hivyo harakati.
Harakati. Rafiki anaelewa harakati. Na mwangalia rafiki mwenyewe, ogopa nywele zinapanda juu namna hii. Hatari bwana hii.
Babu Idi.
Vizuri.
Ila.
Okay, umetoka kwenye kufanya zile challenge zako za kichuo chuo, kutoka TikTok kule, sasa hivi umekuwa comedian rasmi.
Sipendi kujiita comedian kwa sababu ukiniweka kwenye sifa nyingi za ucomedian si fit. Napenda kujiita content creator, mtengeneza maudhui, ila sio comedian kana kwamba ukiniweka hapa utaniambia nichekeshe watu watacheka. No. Mimi nafanya kitu ambacho naona, naongea kitu ambacho kipo kwenye akili yangu, lakini kinaleta maudhui kwa watu wanafurahi. That's all I can say.
Okay, kwa hiyo ni content creator.
Yes.
Comedian ni nani na content creator ni nani? Hebu tutofautishie.
Comedian, content creator anaweza kuwa comedian, anaweza kuwa chochote kwa sababu anatengeneza maudhui. Yaweza maudhui yao yakachekesha ama asichekeshe, yakafundisha ama yakawa tu kwenye upande wa kama masihara.
Au yeah.
Ila comedian aim kubwa huwa ni kuchekesha, japo maudhui yanaweza akawepo. Ila kwa hiyo usishangae kumuona content creator anafanya maudhui yake na yasichekeshe.
Yes.
Unaelewa? Ila comedian tunategemea ukifanya maudhui yako japo atakuwa na ujumbe ila utuchekeshe. Kwa mimi kubase kwenye comedian sitaweza kwa sababu sina uhakika kwamba kila nitakachokifanya nachekesha.
Kinaweza kikachekesha,
Ila na uhakika kwenye ninachokiongea kuna ujumbe mkubwa naufikisha.
Unaufikisha. Kwenye kuongea umesema vizuri sana. Yaani mimi moja kati ya watu ambao nimekutana nazo clip zake TikTok ni za kwako. Mpaka najiuliza hivi huyu huu muda wa kuwa haya yote anayajua, anayaongea, alafu kwa muda mfupi. Ujue uzuri wa kufikisha ujumbe sasa hivi watu hawana muda wetu waelezee mambo mengi wakae wakusikilize.
Yeah.
Yaani ni kwamba within dakika moja hicho unachotaka kusema ukiseme na watu wakielewe. Yaani hicho kitu uliwezaje?
Ndio. Ni cha kwanza watu wanabidi wajue mimi ni muongeaji.
Okay.
Naongea sana. Kwa kwenye kuongea sana ujue nitakuwa mjuaji. Kwa nikiwa mjuaji maana yake ninajua sana. Nikishakuwa najua sana ujue nitakuwa nataka sana hicho nachokijua na watu wengine wakijue.
Wakifahamu.
Kwa from nowhere nikawa ni mtu wa kutengeneza hivyo vi clip. Vingine natengeneza naweza kawa havina mwitiko, lakini kwangu mimi nilikuwa najua hicho kitu na nimeamua tu kukitoa.
Okay. Nataka niuze hapa kwenye swali la nitaka niongezee nyama hapo. Nimeona unaweza ukafanya, nikaona clip yako sasa hivi umefanya na group la kina Navi, baadaye utakuwa na kina labda kina Leonardo, kina nani. Ni wote mnakaa Makongo, mna majirani ama mnafanyaje ile mpaka mnakuwa pamoja hivi?
Hapana, personally nakaa Sinza, lakini wenzangu wanakaa maeneo mbalimbali. Amna, lakini si, ile ni kazi. Mnatakiwa mjue kama nyie mnavyoamka asubuhi, huyu anatoka Bonyoko, huyu anatoka wapi, mnakutana Wasafi, na sisi tunafanya hivyo hivyo. Wewe jamani, tunakutana wapi? Wewe sehemu fulani, tunaenda kushoot. Baadaye ukitoka unashoot huku, kesho kutwa mnashoot kule.
Kwa hiyo mnakubaliana bwana, leo geto kwako tunashoot, kesho nyumbani kwa nani?
Ni kama kazi yetu. Yes. Kwa Navi, yeah.
Okay. Ah, ndio inakuwa hivyo. Maana Hadija tunaonaga ile unakuwa ameshoot kiclip hapa leo ametoka hapa.
Na naona. Yeah.
Ah, okay.
Na sisi tuna move kama nyie mnavyo move yani.
Ni clip gani ambayo unaikumbuka ilikuletea labda ukapata msoroneko, mfadhaiko mpaka ukasema jamani, hivi watu ndo waliipokea hivi?
Ulishambuliwa.
Yes, ni klipu mbili tu, lakini moja kubwa ilikuwa ni kuongelea walinzi.
Na nilisema kuna walinzi na security guards. Sasa hiyo ya walinzi ukichekishia niko chini ya taasisi, nasoma kwenye taasisi. Kwa hiyo nikasema walinzi ni watu wa korofi korofi, ila security guards wanakuambia welcome to university, good morning, you look good, welcome. Lakini walinzi ni watu wa mbona hujavaa hivi? Mbona mpaka lipstick? Wewe ni mwanafunzi kweli? Yeah, so hiyo ilileta shida kwa sababu niko chini ya taasisi. Kwa hiyo taasisi inategemea kwamba huyu anaitarget walinzi wetu. Wakati mimi nilikuwa nafikisha kitu ambacho tushaona hadi kwenye mahospitali walinzi ni wasumbufu sana. So you understand? Hiyo ilinipa shida sana.
Kwa uliitwa chuoni?
Yeah, kuna namna waliniambia like hii, sema uzuri walibidi wanikalishe chini wananiambia tunaweka sheria kwa walinzi kwa sababu ya watoto. Chuoni kwetu kuna diploma na degree. Degree tumekuwa, ila diploma bado wanahitaji uangalizi.
Bado.
Walinzi wasipokuwa wakali, yawezekana watu wakaingia na nguo ambazo sio sahihi.
Sio sahihi.
Na Khadija ungekuwa unagombana na walinzi wewe.
Kwamba mimi sijasoma chuo.
Ah, nimesema tu, nimesema.
Kwa nini naonekana mtukutu?
Wewe. Haya.
Na ipi ambayo clip ambayo ilikufanya sasa kila mmoja amjue rais wa first year?
Clip ya kwanza kabisa nahisi ndo ilikuwa the best. Ile ya kusema hatuelewi darasani, tunasikia mwalimu anaongea. Mwalimu anapitisha slide 19, wewe ndo kwanza uko ya kwanza unajifunza what is what. Yeah, ile ilileta mwitiko kwa sababu wote ambao waliwahi kusoma wanakumbuka siku ya kwanza chuoni ilikuwaje. Kwa watu wengi waliitika, bado hamjasema, mtaona.
Okay.
Yo, so.
Okay. Haya, nataka kuna kitu kidogo, kuna sehemu niliona ulizungumza. Ukawa unasema kwamba umekuwa katika mazingira ambayo ulikuwa unalelewa na ndugu. Asa na wengi Hadija wanapitia haya, sasa dada zetu pia wengi wanapitia, hata sisi tuna watoto wa kiume tunajua hiyo.
Ndio.
Yeah.
Ulikuwa umelelewa na ndugu, wapendi sana ndugu, haupo karibu sana na ndugu kwa sababu ulilelewa na ndugu na ule ndugu alikuwa na vijana wa kiume pale. Kwa hiyo usiku alikuwa anakusumbua sana kutaka kuingia ndani kwako kukufanyia vitu vibaya. Ilikuwaje? Tupo experience, ilikuwaje hiyo?
Kwanza naanza kukanusha kwamba sio kwamba siwapendi ndugu. The interview ilikatwa sana kipande kimoja. Lakini swali lilikuwa lina base kwamba ulipitia changamoto gani kwa ndugu, ama kwa sababu ile ni mimi ninajulikana ni taasisi ambayo imetoka na mimi mbali toka nasoma.
Kwa ndugu.
Kwa mimi personally ninachoweza kusema ni kwamba nimekuwa mikononi mwa ndugu na nilibidi nitoe duration kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani, kwa sababu baada ya muda fulani nilienda kwa ndugu mwingine.
Okay.
Wasije wakapata
Confuse,
Wakawazia.
wakachanganyikiwa. Ilikuwa duration ya form 1 up to form 3. Nilikaa kwa ndugu ambaye alikuwa na vijana wengi around kwenye ile nyumba.
Wengi wa kiume.
Na watu wengi waliniattack kwamba wewe ulikuwa ufungi mlango. Okay, ilikuwa ni mitaa ya Miteda, Machimbo. You can understand, si nyumba zetu tukiweka pazia tu shughuli
Shughuli imeisha.
Tayari,
imeisha. Si unaelewa? Na unaweza kusema mbona hukusema muda wote? Uzuri what I know is I got a confidence. Siku inatokea the first day nilienda shule, nilirudi shule, niliripoti.
Ulisema.
Nilisema.
Kwa ndugu yako.
Ya, nilisema kwa mlezi wa pale kwa sababu kwenye kila sehemu kuna mkubwa ambaye unaanzia. Nilisema like fulani, yani like shikamoni, jamani fulani anataka kitu fulani.
Ananisumbua.
Ananisumbua na mimi nasoma na kuna 1 2 3, kwa sababu sikuanza kukaa pale kwa muda mchache, nilianzia toka primary. Kwa the more na develop ndo watu wanaanza kutilia maanani. Inawezekana wakakuchukulia mtoto kuna mabadiliko yakitokea vijana wanaanza kubadilika.
Kwamba kibinti.
So I told them at a time, jamani hiki kinatokea hivi.
Yeah.
Lakini jamii yetu wanategemea hivyo vitu ni kama vya aibu. So usiseme.
Usiseme.
Kwa hiyo niliangaliwa jicho la huyu anakaba kweli, huyu ndo ataiweza kweli. Lakini mimi nilikuwa against hicho kitu toka mwanzo mpaka mwisho namaliza.
Yeah.
Kwa vijana wa kuchukuliwa hatua pamoja na kuwataja
Hakuwahi kuchukulia hatua. Sana sana mimi nilikuwa naangaliwa vibaya kwamba ni mropokaji, sina siri, huna kaba.
kwamba wewe huna adabu.
Ya, na watoto wengi wananyamaza kwa sababu inaonekana jamii yetu inaiweka hiyo kitu kama ilindwe. Yaani kwamba mtoto wa kike hutaki kuwa unaongea ongea kila kitu. Vingine vibaki siri. Hakuna siri.
Tumevuka huko.
Yeah.
Hakuna siri kama hiyo.
Yeah.
Umesikia funzo hilo, ni kweli. Sasa hivi hadi ukifanyiwa tukio baya yanatoka
Ndio maana kuna matukio mengi yanayotendwa na ndugu ama wanafamilia Hata serikali yetu inakemea kesi za hivyo zisiishie nyumbani.
Unakuta mjomba kafanya tukio
alafu wanataka kuzungumza kama dada na kaka yake.
Tuzungumze lisitoke nje ya familia.
Eti itakuwa aibu. Hapana. Unafikiria nini kuhusiana na huyu mtoto ambaye anapitia hii trauma?
Na hawajawahi kuweza lakini.
Yaani katika situation ambayo najua hawezi kusahau ni.
Ilikuwaje?
Yaani mtu anaweza akaja kwangu, hata hiyo imenisumbua hadi ukubwa. Yeye mtu ananitongoza, mimi ni mjuaji, nishawaambia mtu ananitongoza namwangalia. Alafu namuuliza, kwa hiyo hapo unanitaka mimi kudate na mimi ama unataka kunila utembee? Kwa sababu najua sana, sio gia ulokuja nayo naijua. Ilikuwa ngumu kwa sababu mimi sitengenezagi mazingira. Unajua mwanaume anapokuja ni mazingira unamwekea. Yaani anakuja samahani, mimi najibu, mjomba sasa unajua. Mjomba sasa hata kama ni usiku mjomba akamwambia punguza sauti. Mimi najibu hapana, unajua shangazi, nitaweka. Ilikuwa kitu kigumu sana kwao. I can tell.
Yeah. Ikawa ngumu Hongera sana kwa kuvuka hiyo.
sana.
Manake hiyo unahitaji pongezi, sio kila mtoto anaweza kutokana na mazingira ambayo anakulia.
Asanteni sana.
Na mtu mwingine akitishiwa tu kwamba we hapa tupo tunakusaidia, ujue unabidi uwe humble ili uendelee kupata msaada.
Yeah, muda mwingine unatumia changamoto. Mtu akwambia unaona upewe hela shule, mimi nitakupa hela shule.
Yes.
Na iwe funzo pia kwa hata kwa madada wa kazi. Mimi nenda kwa mamangu mdogo, dada wa kazi huyu alifika. Sasa kuna kaka zangu, najua mimi ndo mdogo mdogo, kaka zangu wakubwa kumbe wanapishana, unajua. Yaani unajua huyu anamfuata, huyu anamfuata. Asubuhi najua alichukua begi lake akasema no, naomba mshahara wangu, napanda
Naondoka.
Yeah, I'm
Niondoke.
basi naondoka.
leaving.
Manake vijana wako wanafanya nini?
Hawana adabu.
Wananisumbua, hawana adabu.
Ukiwa kama binti, tumezungumzia at least kwenye huo upande wa kuonyesha ushupavu, ujasiri, lakini ukiwa kama binti na katika mazingira ya vyuo, kati ya matukio mengi sana ambayo yanahusishwa ambayo sio mazuri sana ni ya wasichana wa vyuoni. Yaani mtu akishakuwa chuo ndio ana tabia mpya, mtu akishakuwa chuo tamaa yake inaongezeka. Hii tamaa ikiongezeka inamfanya anafanya vitendo vingine ambavyo sio sawa. Wewe katika mpaka sasa hivi upo mwaka wa pili umesema, hayo mazingira vyuoni ukiwaangalia mabinti wenzako unayaona, na wewe umeyakwepa vipi?
Yeah. Personally niseme kwamba attacking kubwa sana ya jamii waga ni toward wanachuo, kwamba mabinti wako hivi, mabinti wako hivi, mabinti, ila mi narudishaga mpira kwa wazazi. Sio, unanielewa? Kuna namna mtoto akikaa kwenye position fulani, kuna vitu inakuwa rahisi yeye kuvitamani. Sio, unaelewa? Mtoto anapokuja chuo, kwanza inabidi ujue watu wengi wamekulia mikoani.
Yeah.
Wanakuja Dar kuface jamii mpya.
Mpya.
Wanakutana na watoto ambao wazazi wengine waliwalea vibaya. Sio, unaelewa? Kama mimi siwezi ningasema kwamba mimi mzazi wangu, narudi kwa mzazi wangu alivyonilea, ile misimamo, ile hali ya kuniambia kwamba sema dada anafanya nini, sema kaka anakufanyia nini, ile confidence ya kwamba mimi nasema ilikuwa ni confidence ambayo haiwezi leo mtu akanifanyia kitu nikanyamaza. Sio, unaelewa? Lakini sasa kama mzazi angenilea, akimlea mtoto kwenye tamaduni ya kwamba hata ukiwa huna hichi usije ukafanya hichi. Unaelewa? Sasa kama mtoto amelelewa katika mazingira ambayo yeye macho juu na mzazi yuko sawa, akija huku si ndo anapata na uhuru mara mbili kwamba niko peke yangu.
Fungulia ng'ang'a.
Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu chochote yeye anachokiona hichi naweza kufanya, hata kama mzazi akiwepo. Unaweza kuamini mtu anarudi kwao, anakuja chuo, lakini kuna vitu anavifanya kwa sababu mzazi hakuwahi
Ndio.
Kabisa.
kusema, hakuwahi kumfunza akiwa nyumbani.
Kwa hiyo ni hulka.
Ni hulka ambayo tena hiyo ni tabia ambayo mzazi anatakiwa aitengeneze. Kwamba naweza mimi mzazi wangu aliniambia ni sio lazima uende, mimi nilikuwa tabia ya kupenda kuogelea. Aliniambia sio lazima utoroke kwenda kuogelea.
Unaweza ukaniambia,
Unaweza ukaaga.
Ukaaga.
Tukawa tuna uhakika huko sehemu fulani unaogelea. Ili siku nyingine tukikukosa hapa, sisi tutakuja kuangalia
tujue wapi.
Kwa unaangalia.
unaogelea. Sio elewa?
Bwana, hiyo kali nzuri kabisa.
Kwa hiyo ilinijengea kwamba mzazi sio mtu wa kumtoroka. Kwa kama umemtengenezea mtoto kwamba we toroka, mtengenezee ile urafiki, anaweza akakwambia vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana kwa gari.
Asante sana.
Ni BMW.
Yes.
BMW ipi?
X1.
X1.
Yeah.
Bwana, gari nzuri kabisa.
Unasikia mambo hayo?
BMW X1 mpya kabisa.
Vipi ndugu Alteza?
Yeah.
Bwana tazama.
Miaka 10 kwenye media bado una Alteza, rangi imepauka, Babu Idi saiti mila zinaanguka barabarani.
Sema zile za kiume. Yaani ngoja nikwambie Hadija, ngoja nikwambie, haijawahi kuanguka. Ngoja nikwambie Hadija, ngoja nikwambie, katika gari ambazo sitaweza kuhama ni Teza. Yaani unajua siwezi. Kwa sababu ni za kiume.
Mimi nimeleta story yote hii kwa sababu najua unapoelekea.
Kwa sababu napoelekea. Okay, Rais, ile gari ni bei gani?
Nitaiacha kwa sababu si unajua mimi siwezi nikapewa bei direct.
Mm.
Mimi utaniletea bei yako nitaivunja.
Mm.
Na matangazo yangu kadhaa, mimi
Mm.
Mm.
nitakupa shilingi kadhaa, lete gari.
Ah,
Ah, nimekuelewa.
Unaelewa?
ile kwa nani?
Haiwezi kuwa directly ya kama 35, wewe milioni 35. No. Mimi kuna sehemu nitaivunja.
Okay, kwa haraka haraka X1 inafika kama kwenye milioni 28 hivi mpaka 30.
Yes, 28 mpaka 30 na kitu.
Sasa katika kuvunja uwezi ukasema labda matangazo yakawa labda matangazo ya milioni ngapi Hadija?
20 hapana.
20? Hapana.
Yeah, nimelipa kuanzia milioni
Mm.
Basi sasa itakuwa Wasafi sasa hiyo.
20 plus plus.
Mm.
Umeshanifahamu vizuri. Kuanzia milioni 20.
Umelipa kuanzia?
Milioni 20 plus plus.
Hela umeitoa wapi na wewe uko chuo?
Sasa hapo inabidi niwarudishe watu.
Mm.
Mm.
Mnaona matangazo unayofanya?
Mm.
Mm.
Mnaona sehemu ambazo unasimama, mnaona sehemu vitu ambavyo unavifanya.
Mm.
Unaweza kuona napitisha matangazo haraka haraka ama kampuni kadhaa. Kwa hiyo hayo mimi ninaweka wazi kwamba kwa video moja nafanya more than 500,000.
Mm.
Kwa video moja.
Video moja. Sasa wewe ni kazi kwako, chukua calculator shuka chini.
Kwa maana yake una matumizi mengine ulikuwa unaweka tu kwenye 500,000.
Sasa nilikuwa najinyima sana. Hiyo kitu nimewaambia hadi watu nikiwa live. Mimi ni mtu wa malengo fulani.
Mm.
Nikiwa na lengo la kununua gari, huwezi nikuta mimi nina vipochi 60.
Mhm.
Na sendo sijui pea 15.
Una focus na hapo tu.
No, mimi na sendo sijui pea 3. Sijui, yani for real, I'm not lying. Na labda sijui 7.
Mm.
Yani na viatu hata pea 15 hazizidi hapo.
Mm.
Lakini nilikuwa ninahitaji kitu fulani kwa sababu mwisho wa siku hivyo vitu vidogo vidogo unaweza kuvinunua kwa haraka.
Mm.
Mm.
Ila gari ni kitu ambacho inabidi utulie chini ununue.
Hauwezi kununua tairi alafu baadaye unataka kuweka
Alafu ununue sijui
Mambo kama
tena.
uskanio, hapana.
milioni 20.
Ai.
Sasa hapo hapo kuna maneno yanasemekana, sio mbaya kwa sababu ni mtoto wa kike, hata kuongezewa na mtu sio kitu kibaya.
Eh, kuna ubaya gani?
Kamera ziko wapi nizigeukie?
Hii hapa kamera igeukie.
Hizi hapa, hii hapa, hii hapa.
Kama kuna mwanaume kwa namna yoyote anahisi ameongeza hata shilingi 100, aseme.
Mhm. Mm.
Unajua mwisho wa siku vitu visiende.
Mm.
Bro, I really made it. Yaani rafiki yangu anajua.
Mm.
Yaani mpaka siku nanunua gari nilibakia na 11,500 kwenye akaunti yangu ya benki.
Rafiki yako wa karibu.
I'm telling you.
Mm.
Okay.
Tuliweka mafuta 10,000. You understand me?
Mm. Mm.
Yaani for real mtu asije akasema kitu chochote.
Au aliyempa aliyeongezea pesa kwa rais wa
Okay.
Aseme, aseme jamani,
first year ajitokeze.
Ajitokeze basi.
ajitokeze ya.
Okay, ukiachana na mtu kuongezea, unahusishwa sana na kuna mtandao mmoja umeingia ambao nilikuta pia stori yako bwana kwamba hela nyingi ya gari umeipata kupitia kule.
Eh.
Ule mtandao ni ulikuwa unafanyia matangazo.
Sasa
Kuna mtandao bwana sasa hizi wanakuambia sikiza nyimbo moja unapata shilingi 5,000.
mtandao. Sijawahi kufanyia matangazo na sijawahi kujua. Ninaona memes kama wengine wanavyoona.
Na umesikia watu wanavyokuhusisha?
Yes, nimeona kwenye comments ila sasa sikuutilia
Mm.
Mm.
maanani. Nikiona comment ya mwanaume, hilo
Okay.
Mm.
nilijiandaa na nikaweka kwenye caption kama mnakumbuka.
Mm.
Niliandika kwamba hamchelewi kusema nyuma ya mafanikio
Mm, mm, mm.
Mm.
mwanamke kuna
Kuna mwanaume.
Maana kuna mtu mzima akaandika akasema usidanganye umelamba asali kwenye hii kampuni hapa.
mwanaume. Ya hapana, kwa kweli hiyo kampuni siifahamu.
Hujawahi kuifanyia kazi.
Sijawahi kufanyia kazi kampuni kama hiyo, na ningekuwa nimefanya, mimi nina uwezo wa kuambia watu kwamba kampuni nilizozifanyia kazi, video zangu zipo. At least angepost hata video moja nikiwa naiongelea hiyo kampuni,
Mm.
Mm.
ingekuwa inaleta
Sawa. Hapa amesema kama kuna mwanaume yoyote nyuma ya pesa ambayo umeipata ya gari ajitokeze. Unamaanisha upo kwenye mahusiano au mahusiano yako yeye hakusapoti kwa chochote?
Mimi kwanza naweza nikasema kwanza most of mahusiano nayoyaingiaga siingiagi serious.
Mm. Eh.
Ndio maana hata juzi Valentine nikasema labda kwa sababu siko serious.
Okay.
Bwana.
Yes. Yaani mi bado niko mimi ni Gen Z, nikitoa yote.
Mm. Mm.
Gen Z tuna sifa ya kuwa kwamba sisi hatuko serious na maisha.
Mm.
We just laugh and move.
Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye mahusiano au upo?
Haupo.
Nipo kwenye mahusiano. Ila ya wiki mbili zikipita unaweza kukuta siko kwenye mahusiano kwa sababu I'm not serious.
Do.
Ukiletea masiara huyo nimetembea, sina muda.
Mahusiano gani ambao umekaa muda mrefu zaidi?
Muda mrefu kidogo.
Yalotoka.
Ulikaa muda gani?
Miezi 5 labda.
Da. Hata semester.
Hata semester haijaisha. Yaani hata semester moja.
Mm.
Kwa sababu kuna muda nilikuwa single muda mrefu.
Mm.
Hayo ndo akajaga kuniokoa.
Yule kiredio alikuwa taka akamwalika kiredio pale, ukataka kumexpose lakini baadaye ukakataa, ndo huyo ambaye mlikuwa naye.
Yes. Yes. Ndo huyo ambaye nilikuwa naye muda mrefu na mashallah
Kwa miezi 5.
Mm.
nilijua tumeachana rasmi Valentine's.
He, hii
Ah.
Ndo nikajua oh, hii imeisha hii.
juzi.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuisha ndo kaingia mwingine wa wiki.
Sasa iko hivi, wewe ni mdada. You know, Yes.
Hebu sema hapo.
Unapokuwa na mwanaume fulani akionyesha yuko serious, kuna namna unamsogeza mwingine like.
Of course, maji yakimwagika kwenye ndoo ukosa
Yani
Waga ndio mnafanya hivyo.
kidumu cha kunawia miguu.
Yeah, unamsogeza ambaye alikuwa mbali, like I'm giving you a chance tuongee, tujuane, yeah.
Yeah.
Kwa maana yake nikiwa na mgogoro na wewe basi tambue kuna mtu
Sasa mgogoro wa mwanaume unaonekana sasa huu wa kuachana. Huu tunaondoka.
Babu Idi, yani kuna the way ambavyo nikiwa na wewe kwenye mahusiano, najua hata kwenye majibu yako tunavyoulizana, najua this is not serious, najua wewe umepanga kabisa unataka tuachane, mimi tu hapa ndo na hold on. Kwa hiyo yani nawapa chance, mtu akiniambia hi nasema hello.
You understand? Na ni ngumu ila ni rahisi sana.
Inawezekana.
Madada mna dhambi nyie.
Sasa nyie mbona at least sisi hatucheat, tunasogeza mtu karibu.
Nyie mna cheat.
Ila nyie mnakuaga na hata branch 5.
Wewe huyu unamuonaje?
Huyu wa sasa?
Sasa kama mmeachana juzi, okay, huyu wa sasa.
Leo tarehe ngapi kwanza?
Leo tarehe 19.
19? 5 days? No. He was there kwenye kuongea tu. Na bado mpaka leo nimemallow tuendelee kuongea.
Siku ya 5 hii.
Kuongea.
Kwamba tuone how is it going.
Uende ila mwelekeo anao.
Mwelekeo anao kwa sababu ni mtu poa.
Na yeye ni content creator.
Hawezi kuwa content creator milele. I've never dated a content creator.
Kweli?
Never.
Kwa nini?
Sababu ya mlioachana ni nini? Yaani kwa sababu kama miezi 5 ndio muda mrefu wako.
Lack of seriousness. Lack of seriousness. Mimi naonekanaga siko serious. Pia a bit naoneka siwezi kutolerate. Nilijaribu haya mahusiano, niwe mkweli, kuwa mwanamke. Mwanamke wa kutolerate stupidity na vitu vidogo vidogo ambavyo vinatendeka. Yaani kwamba unaona hichi kitu cha ajabu kabisa, unasema
Niachane nacho.
Ila nikagundua wanawake wanapitia shida. Ila kwa kweli mimi ni mtu wa ha, yani nikiona kitu cha ajabu, huyu unioni.
Okay.
Okay.
Tutoke kwenye mahusiano kidogo, turudi. Unafanya kazi na watu wengi sana kama content creator.
Yeah. Yeah.
Nani unafurahia ukifanya naye kazi, una enjoy?
Navi.
Navi. Kwa nini Navi?
Anajua sana. He knows a lot.
Au kwa sababu akili zenu zinafanana?
Na no, yani ni mtu ambaye anakuja na kitu ambacho kimekamilika. Nadhani ni content creator ambaye anakuwa underrated Tanzania. He makes a lot of content ambazo huwezi fikiria kwamba inaishia hivi.
Okay.
Na ni mtu poa sana, like I'm enjoying kufanya naye kazi sana.
Okay. Na nani unaona kabisa huyu anafanya content creator lakini sio kitu chake, angesimama kama anaandika labda comedy au content creator angeweza kusogea kuliko yeye kufanya?
Almost all of us tunafanya vizuri.
Wote mnafanya vizuri.
Na ukikutana nao ndo utagundua wanafanya vizuri sana. Maybe mtu ambaye anaweza kusema akitulia anaanza kufanya kitu kingine, ni mimi nikimaliza shule labda nijihusishe na biashara, maana huku inawezekana siwezi kuperform sana kama nitakavyo perform kwenye biashara.
Okay.
Okay.
Siku ya kwanza umenunua gari, ulilala, ilikuwaje?
Yeah.
Hebu tusimulie ruti zake zilikuwaje kwa.
Wanakwambia mama.
Ehe. Ulianzia wapi?
Ujui, unajua sijui kuendesha, ndio maana mpaka sasa hivi niko na rafiki yangu. Siendeshi, siwezi kuendesha vizuri, lakini sikulala kwa sababu nilikuwa excited. I made it. Nakumbuka nilivyopata kadi ya gari haraka haraka nikapeleka kwa best friend wangu papa ambaye sio huyu, akaniambia you did it.
Kadi yako sana, jina lako.
Unajua watu wengi walichukulia masiara, maana mimi nilikuwa sasa imagine lack of seriousness, hata nishaye kumshirikisha boyfriend wangu akacheka. Yani he wasn't even serious. Kwamba anaonaga mimi siko serious.
Wewe kweli uko serious?
Yes, kwa hiyo nilipopeleka kadi ya gari ndo nikaona watu wameamini like yeah, yes.
Akame. Kwamba ya.
So I was happy for myself and then ilinipa mawazo siku mzima, sikulala, nilala saa 12 kwa sababu nilikuwa najiuliza, Savannah, yes you did it, you have a car, so what next? Kama mtu ambaye unampambana, gari sio mwisho.
Okay. Umeachieve kile ulichokuwa unakitaka.
Yeah.
Sasa kinachofuata ni nini?
Yaani kwa jasho lako wewe.
Nini kinafuata na kinachotakiwa kufuata inabidi kiwe kikubwa zaidi ya hichi, kwa sababu haturudi chini, tunapambana na kwenda juu.
Yeah.
So ilikuwa headache kwangu, lakini now I know what I want.
Okay. Wewe una miaka mingapi kwanza?
21.
21. Ndio maana yani ujue uko walu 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 walu.
Gen Z, Gen Z kabisa.
Amna. No, ndo vile anavyosema malezi, confidence. Yaani ukija ukiwa na confidence vitu vingine vyote vinakuwa rahisi.
Confidence. Sema ni nzuri, unakuwa na binti kama huyu ana confidence, anajitambua.
Yeah. Tumezungumzia kwenye ku create content. Kwa experience yako ambao umekuwa TikTok, umekuwa Instagram ukicreate vitu mbalimbali, unadhani ni content gani ambazo zinauza zaidi, kwa maana watu hupenda kusikia, yani hata ukiitoa engagement yake inakuwa kubwa?
Mapenzi.
Babu Idi upo hapo?
Mahusiano.
Mapenzi, mahusiano. Nimeona ni mapenzi na mpira.
Na mpira, okay.
Okay.
Ni vitu viwili tu ambavyo vinaenda
Ndio vitu vinaenda.
Vinavyopendwa sana.
sana.
Kwa hiyo ukijifanya wewe content nyingine kuelimisha.
Ni za kuelimisha sana. Unapotea.
Watu wanakaa wanaangalia, ndugu yangu tuna mambo mengi sana.
Kwa Hadija,
Ya kufanya.
Unatuchosha.
zingatia kwenye mada zako tap tap pale
Wewe kwanza angalia mimi mwenyewe vitu vyangu ninavyokuwa naviongea vinavyoenda video zangu. Ni mapenzi, watu
vinavyonani mapenzi, mahusiano.
Mapenzi.
wanapenda sana hivyo vitu.
Watu unajua pia wanateseka sana na mapenzi. Kwa hiyo sana.
Mapenzi yashai kukutesa?
Si nimekwambia hapa ni
Pamoja na kumove, yani kwamba wewe, maanake kwa experience yake ni kama ambulance.
kwa sababu ukiona mtu anakimbia kimbia ujue huyu ni mtu anaogopa kuumia au ni mwepesi kuumia. Kwa hiyo kinakimbia haraka.
Ulishaumizwa na nini?
Mimi mahusiano personal, I'm 21 na nimemaliza shule 2023. Yaani hapo ndo nimemaliza shule kukaa boarding. Ni juzi, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo nilipokuja mtaani walinipa welcome street. Lile tukio heavy, si naelewa.
Ulifumania, ulifumaniwa?
Na mimi sinaongea sana. I always go for kwa wanaume wasiongea sana. Si tukatengeneza bombshell.
Awe. Awa pole awe, ehe.
Yeah, so within the time we dated, na yeye kumbe alikuwa ana date na best friend wangu.
Yeah.
Best friend wako.
So it was a massive. Yani siku ambayo najua alafu na mconsultant, yani ni mtu ambaye hashtuki. Shakutana na mtu ambaye anaangalia akasema,
Haya. Dada zangu wengine kidogo na washauri kwenye YouTube, kapata maendeleo binti mdogo, hebu jifunzeni kwa binti mwenzenu kuliko kunani zaidi kujaji gari yake ameitoa wapi, au sio?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ehe.
So it was a massive, yani ilinishtua. Yani ilikuwa kubwa.
Afu yeye akawa hashtuki.
Hashtuki kwa sababu kwamba sio mwongeaji kwanza, kwa hana cha kukuelezea. Akamwambia, okay. Na ndio hivyo.
Okay. Haya, sawa. Kwa haraka haraka, madada, kwa upande wa kina dada, comedy content creators wenzako, inasemekana nyie bwana waga mnabaniana sana. Kuna mdada ashakubania wakabo utako bwana tushuti kitu fulani, haujawahi?
Hapana. Ila tu kila mtu ana mind business zake. Sisi hatuko vile. So,
Unafanya kazi na nani kwa upande wa wanawake?
Neila, only Neila.
Neila unapiga naye kazi? Neila peke yake.
Yes.
Asma utamani kufanya naye kazi?
Kutamani? No, not really.
Kufanya naye kazi. Asma.
Ikitokea sawa, ila tamani kwamba she's there naweza nikafanya naye kazi, sio kitu cha kutamani.
Okay. Sio kitu cha kutamani, okay.
Yupi ambaye content creator ukiangalia kwamba huyu tukifanya collaboration inaweza kuwa kali, hata kama wa kiume, just
Na ni wa kike.
Kashamtaja Navi hapo.
Na Navi nina enjoy
Navi
Una enjoy,
kufanya
ana
okay.
naye.
enjoy, so kutamani.
Kutamani kufanya naye maybe mtu kama Ndaro, he's a big person.
Okay.
Unajua ukifanya na Ndaro itakuwa new test kwa sababu sijawahi fanyaga naye.
Okay.
Understand? Nishaifanya naye moja lakini haikuwa kazi. Ilikuwa ni tangazo, haikuwa like content tunapeleka, yeah.
Kama So Ndaro.
Mafuta unaweka shilingi ngapi kwenye gari?
Niseme tu ukweli, mimi nitakuwa mwongo kwambia tu sasa hapa naekaga mafuta 50,000. Hapana. Itakayo kuwepo nitaweka.
Kama 20, 15
Sinaelewa kama 10,000, 15,000, uzuri mimi gari yangu haikosi wanangu, sijui unaelewa.
Okay.
Oh, una shilingi ngapi wewe?
mnachanga.
Kwa sababu ni gari ya mwanafunzi bwana. Yeah, lazima wanafunzi wa enjoy.
Kwa hiyo unaingia nao chuo saizi heshima sana pale.
Wananiheshimu toka uzuri ni vile naishi na watu wangu. I'm good.
Okay. Kwa mfano hela nyingi ulioweka mafuta kwenye gari ni bei gani? Mpaka tangu imetumika
100,000.
Tangu umechukua.
100,000. Uje kuongea nyingi.
No, nyingi lakini.
Ili si ndogo, si ndogo ile.
Nyingi. Ile sisi ngapi?
Hapo mnaniacha.
Ajui. Ni ndogo 1300 eh? 1400 ndogo sana, ni kiasi fulani kichochangamka hivi.
1400. Okay.
Tutarejea.
Wasafi FM. Hii ni yetu sote.
Bwana Mange, mambo vipi?
Poa tu, vipi mzima?
Bomba, Super Commando Energy Drink yupo?
Mzee wa mzuka yupo. Alafu sasa hivi amekuja na chupa fulani hivi ya plastiki yenye muundo wa kipekee. Yaani ni must try.
Ah, Mangi, usiniambie bwana.
Oho, ni mambo mazuri huku.